Tunaweka ICT hub. Tunataka kuhakikisha kwamba vijana 300, 400, 500 kwa kila ward tunawapangia ajira kwa mtandao, ile inaitwa digital jobs. Tumeongea na Marekani, tumeongea na Ujerumani, rais wao alikuwa hapa Kenya. Tumeongea na Canada, prime minister wao wanakuja hivi karibuni. Tumeongea na wale wa Singapore, tumeongea na wale wa Ufaransa, na wote wamesema wako tayari vijana wetu wa Kenya wawafanyie kazi ile inaitwa digital jobs. Watu vijana wa hapa Nyeri, muko tayari kwa hiyo biashara? Muko tayari kwa hiyo kazi? Mimi nataka niwaambie tumepanga hiyo kazi kwa sababu hatutaki tena vijana wetu wahangaike madukani, wahangaike barabarani. Tunataka kuhakikisha kwamba tuko na mpango kama serikali ya kupanga ajira ya hawa vijana. Na kwa budget yetu, mimi nataka munisikize vizuri. Kwa hii budget tumepanga ya kwamba hatutaagiza tena ile mambo yote tunaweza kutengeneza hapa Kenya, hatutaagiza tena. Hawa vijana wa Kenya watafanya kazi hiyo. Mimi nimesema hivi, hatuwezi kuagiza tena simiti, hatuwezi kuagiza tena sijui chuma, ati furniture tunalete kutoka Marekani, ati furniture tunalete kutoka China, ati samaki tunalete kutoka China. Mimi nimesema hiyo mambo yote ya kulete kutoka huko nje haitakuweko tena. Hawa vijana wa Kenya watatuvulia samaki, watatengeneza furniture, watatengeneza chuma, watatengeneza simiti katika kampuni ambazo tutapanua hapa Kenya. Ama nyinyi mnataka tuendelee kuagiza vitu ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya? Si tutengeneze hapa Kenya? Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Karatina, ati tunalete furniture kutoka China, ati tunalete furniture kutoka Ulaya, furniture, ati kitanda. Mimi nauliza nyinyi, kwani hii kitanda iko nini isitengenezwe hapa Kenya? Si kitanda inaweza kutengenezwa hapa Kenya? Kwani inahitaji nini? Kitanda si ni mbao na msumeno na randa na nyundo na msumari? Si kitanda iko tayari? Kitanda itatengenezwa hapa Kenya. Kama mtu hataki kulala kitanda imetengenezwa na Kenya, alale chini. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Si ndio? Hapana. Mambo ya kuagiza furniture ati jameni, hawa watu wa kitendawili wanatuambia tuendelee kulete kutoka China. Mimi nimekataa. Si hawa vijana wanaweza kutengeneza? Ama nyinyi vijana wa Nyeri hamwezi kutengeneza ati kitanda, ati na meza ya kukalia hapa, tunaenda kuleta kutoka China? Hiyo maneno yote nimekomesha. Na kwa hii budget tumesema kama unataka kuleta kitanda kutoka huko Marekani, tutakulipisha ushuru ndio tupate pesa ya kupatia hawa vijana waendelee na biashara. Neko, tuko pamoja? Alafu wale jamaa nimewaambia maneno ya vita, maneno ya kulete fujo, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu mali ya umma, kuchoma barabara ya Kenya, hiyo kazi ya maandamano haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Hiyo nimekataa. Hiyo tumekataa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Nyinyi mnataka mambo ya maandamano, ati watu waharibu mali ya wengine, ati waharibu vijana wetu, walipe vijana, ati vijana waende wapigane polisi na mawe. Nimewaambia hawa jamaa, nyinyi kama kuna mtu anataka kufanya maandamano, kama kuna mtu anataka polisi wapigwe mawe, achukue bibi yake apatie mawe aende apigane. Achukue mtoto yake apatie mawe aende apigane. Awachane na watoto wa watu wengine. Ama namna gani jameni? Neguo. Neguo kana tiguo. Na nimeambia hawa watu wamezoea tabia mbaya. Unajua waliletea kisirani Moi mpaka Moi akafanyia hawa cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka Kibaki akapatia hawa nusu mkate. Wakakuja wakazungusha Uhuru mpaka Uhuru akapatia hawa handshake. Hii serikali ya Hustler, wanafikiri hii serikali ya Hustler watapata chochote kwa hii serikali?